Iko Nini. So leo kuna vile nimefika hizi, hii ni Samsung store iko Shujaa Mall. Nataka kucheki TV kadhaa alafu tucheki John aje. So kama kawaida lazima tuanze na OLED. So hapa kuna OLED, hii ni S90D. So S90D ni basically kwa wase wengi sana wameivote as the best TV ya 2024. The reason ni affordability na pia the fact that ni QD OLED. But ikikame to story na QD OLED, that's 65 inch, hiyo ni QD. Ukienda juu kabisa inakuwa W OLED, and if you can stick to QD, that's the best. So yeah, hii ni QD OLED. Alafu tukikuja chini tunapata this is an entry level nini, like Samsung TV inaitwa Crystal UHD, but it still looks really good. Still looks really good. Hii ni DU 8000, inamaanisha ni ya hii mwaka. Yeah, alafu kuna nini? Hii ni Q60C. Q60C 85 inch looks really beautiful. Like hata ukiwa up close hivi, the picture quality looks really good still. So hiyo ni Q60C. Alafu hapo na cheki kuna CU 7000, hiyo ni ya last year. So vitu za Samsung, the only thing una need kujua ni the letter goes with the year. So D ni 4. So 2024, C 3 2023. Tukitoka hapo tucheki. Hizi sijui ni gani hizi. Alafu tunafika hapa. So tukifika hii area kama hii ndio naanza kujishindwa, TV store itakuwaje na painting kwa ukuta? Take. Hiyo ndio swali unafaa kujiuliza. But ile time unajiuliza hiyo swali, wewe angalia hiyo painting. Wacha nifanye kitu fulani hapa. So ukishacheki painting, nataka tuende nyuma kidogo, alafu tuangalie juu. Tukiangalia juu na cheki imeandikwa The Frame. And the reason imeandikwa The Frame ni hii si painting, hii ni TV. Hii ni TV inaitwa The Frame and it's just beautiful. Like The Frame ukiona online haujui how good this thing looks till you are here. Alafu naambia mtu jo, hii ni TV. Hii ni the sort of TV mwizi anaweza ingia kwa keja yako aibe electronics zote na kuachie TV. So wacha tucheki jo. Hii ni TV aina gani? Yeah. So uzabaki umechagua art, ile art unataka kuseti kama your display. So nakuja hapo naangalia art, alafu naamua leo kuna vile nataka art kama hii. Pachiki kuna horse. To go back, eh? Art store. Sijali vile nafanya vitu viajab. Sema nataka kuona, then tunaweza try in art mode. Tubaki tumecheki. So hii ni the sort of TV that itakuwa on your wall na inakaa kama painting. Wase watakuwa kinyitarada like inakaaje, and you have to be here to experience it. This thing looks beautiful, and apart from looking beautiful, it looks like a painting. Like msee hawezi jua ni TV unless ni msee anajua ni TV. Eh? So icheki jo. So naingia tu hivyo, hata dem anaweza kuja kwa keja yako like say, you don't have a TV. Nikamwambia, like I'm just an art collector, just love the art on my wall. The only time yeye atajua si art ni Arsenal ikianza kucheza. Okay, so kuna vile una need ku pay for the art itself. So unaweza pay either 540 per month ama 5500, and you can just be having like different arts, but niko sure ukiget kuna zile art zitakam free with the device itself. But now nataka ukuje closer, kuja closer tuangalie how thin this thing is. Imeshikana na ukuta jo, na vile kitu ni thin jo. Alafu kuna hiyo logo ya Samsung hapo chini. Naicheki. Alafu like another thing that imenibamba sana juu ya hii ni the fact that ukiweka like this artistic pieces next to it, it just blends in. It does not look like a TV totally. And yeah, so this is it. And unaweza kuwa unashindwa, are you buying a TV just to have art on it? No, you can still watch stuff with it. So kuna smart things, inamaanisha kama ni smart things, you can connect it to smart home, so you can control it remotely. And of course Netflix, Alafu msema kweli waga Prime Video. Prime Video, that's when you actually test your TV to know if your TV is the best. So unaweza cheki iko na HDR10 plus. Somehow inatuambia tumetumia VPN, so that's why we can't test out the content for you, but we are trying to see how we can do that. And yeah, so basically this is Samsung The Frame, and all I can say is this is a very beautiful TV to just see in real life, yani kuiona in 3D. So yeah, acha tubaki tumeizima. So kizima tunacheki ina go back to being a painting, na msanyiti rada hata nyita rada ni painting. So acha tutoke hapo, acha sasa tuende kwa the land of QLED. Neo QLED 8K. So hii ni QN 900C. Kumbuka C for 3, that means ni TV ya 2023, but beautiful. Hii picha jo, acha niangalie jo. Huh. Yeah, 8K, man. 8K. Like even when you're up close like this, I feel ni kama picha ina lose quality, because most TVs ukikujaga karibu hivi, of course picha inaanza kudistort kabisa. So yeah, QN 900C, hiyo ni ya last year but still looks really good. Then tunakuja hapa QN 85D, inaonyesha ni ya this year. Hizi ni ma QLED sasa. Hii ni 4K, this is 8K. Alafu Q60C, this is what I'd classify as an entry. This is like an entry level QLED TV, Q60. So Q60C inamaanisha hii ni from last year. But yeah, so yeah, this has been like a quick tour. Yeah, the Samsung store, hii Samsung store iko Shujaa Mall. And yeah, like one of the things ile nime experience taisahau for the first time nimecheki The Frame na Buddha. Seeing is believing, man. Hii ni painting, man. Like, yeah, nacha tuiangalia mara ya mwisho. Acha niseme, hii inaweza itaka wapi? Because najua kile na believe the best entertainment TV ni OLED. So OLED has to be your main TV. So where do you have this TV? This is the sort of TV to have in the bedroom. Najua. Like when a wife kama ameboeka, una check the painting on the wall. Samsung, The Frame. Iko nini.